Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Take the Bullet. Kama nakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 3 ni katika hekaheka za kuweza kuondoka katika ubalozi ule wa Marekani katika nchi ya Somalia ndani ya mji wa Mogadishu. Mchezo ulikuwa umechezwa mwishoni kabisa ni kwamba waasi walikuwa wamekabidhiwa mali feki kutoka kwa wale makomando ambao walikuwa wameamua kucheza kwa mchezo ndani ya ule ubalozi. Na akaambiwa kwamba tuna wanajeshi wetu wawili pale juu ya gorofa pale, kuna gari inakuja kuwachukua, tunataka waendelee kulinda linda hapa. Kumbe bwana ilikuwa ni midori. Sasa baadaye kuja kucheki kwenye maboksi chini yamewekwa mawe na matope. Umeona bana? Yule jamaa kwa hasira akaamua kuwasha risasi kwenye ule mdoli pale juu, kumbe alikuwa anapiga dumu la petroli. Moto ukashika. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia. Ule moto uliwafanya kitu gani? Kumbuka na mabomu yalikuwepo pale ndani yamepandwa ya kutosha. Ilikuwaje? Basi nakupa majibu ndani ya sehemu hapa ya 4. Mimi ni director Wen, mtunzi ni Mrs. D, naongelea mke wangu hapa jamani. Ndio mtunzi wa simulizi, lakini aliyeandika simulizi ambayo nakusomea mimi sasa hivi ni Mkali Amani Kigoe. Kwa hiyo ni mambo ya korabu, alafu tuletea vitu ya moto kweli kweli. Cha kufanya tu ni kwamba ukiingia ndani ya SMix hapo unaipata simulizi mpaka mwisho sasa hivi. Umeona bwana? Lakini kama unatumia iPhone ukitucheki kupitia 0677062012 basi unaipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. SMix app hii hapa nini najua? Hii hapa ni Android application inayopatikana Google Play Store. Kwa kama unatumia Android unaweza kuipata kwa uzuri kabisa hii application huko Play Store. Search to SMix app, unaunganisha na kwa neno moja kama herufi zote zilizokutajia hapo. SMix app, app ya mwisho inakuwa na P2. Basi unaipata application hiyo kwa uzuri kabisa pale Google Play Store. Cha kufanya tuende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya 4 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi tamu kweli kweli, Take the Bullet. Basi moto ndo ulikuwa umeanza kusambaa kwa kasi. Jamaa akabaki na bumbuazi. Sasa ile anakuja kushtuka tu na kuwapa taarifa wenzake ya kwamba watoke nje ili wasipoteze maisha, akawa ameshachelewa, maana mlipuko mkubwa ulitokea na kumrusha hadi yeye mwenyewe nje kabisa kwenye magari yao waliokuwa wameyapaki. Hekaheka sasa ikaanza na waasi wengi wengine walikuwa wapo karibu wakaanza kukimbilia huko kwenye mlipuko, na huku sasa wanaume waliokuwa wametulia kwenye magari yao wakaanza safari ya kuondoka kwenye yale maeneo. Jimmy akiwa na balozi kwa Amani na watu wengine sambamba na balozi wa Italy walianza safari ya kuelekea uwanja wa ndege, na huko mwanzoni mwanzoni walifanikiwa kupita kwa urahisi kabisa kwa sababu waasi wengi walitoka kwenye vizuizi na kwenda kwenye ubalozi wa Marekani. Huko nako Amili aliondoka na msafara wake, na sasa kila mmoja akawa anatafuta tu njia yake ili wakutane mbele na kisha waingie uwanja wa ndege, maana ndege ya huko na yenyewe ilikuwa ndio inaingia kwenye anga la Somalia. Kivumbi ndio kimetimuliwa na kila mtu sasa akawa amekamata roho yake. Kwa wale ambao walikuwa kwenye magari, basi kila mtu alikuwa yuko busy akisali kwa lugha yake tu pamoja na Mungu wake. Wametudanganya tu wawahi kabla hata hawajafika uwanja wa ndege. Alisikika yule kiongozi wa kile kikosi akiwaambia wenzake, huku akiwa ameharibika uso wake upande mmoja kutoka na ule mlipuko. Kwa wale waasi ambao walikuwa wamebaki, waliungana na waasi waliokuwa wamekuja kutazama kilichotokea na kuingia mtaani kwenda kuwafukuzia kina Krifu bila kujua huko njiani kuna misafara mitatu na yote ilikuwa inafanana. Krifu alikuwa ametulia huku ametoa kichwa kwenye dirisha tu kilichokuwa kipo juu ya gari kutazama kama kuna usalama ama ndo mambo yasharibika huko. Shit, wanakuja wambwa. Krifu alizungumza akiwa na koki bunduki yake tayari kwa kasheshe. Sasa wanajeshi wote wakaonekana kukoki silaha zao na kuwa tayari kabisa kwa pambano. Kama ulikuwa hutaki kupambana basi ujiandae kabisa kuwa marehemu mtarajiwa, maana njia pekee ya kuweza kutoka hapo ni kupambana na hakuna njia nyingine. Kwanza hata muda ukuchukua akaanza kushambuliwa na makombola ya mbali kabisa ambayo alikuwa anawakosa kosa tu, na wanaume walikuwa hapo kwenye kasi kweli kweli. Hapo ndipo unapokuja kujua kwamba kwa nini jamaa waliamua kuwatanguliza kwanza wanawake, wagonjwa na watoto. Shughuli yake ilikuwa ni nzito, na ukisema kwamba katika hekaheka tu kama hizi uende na watoto, basi unaweza kujikuta unashindwa kabisa kupambana na kuanza kubembeleza watoto. Ongeza mwendo, Krifu aliongea kwa sauti huku akianza kufungua akaunti yake ya risasi na kuwashambulia waasi ambao walikuwa wanakuja nyuma yao kwa fujo kweli kweli. Zilikuwa zinakuja gari nyingi tu za waasi, na walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu walikuwa hawajui kama kuna Wamarekani wengine kwenye misafara mingine huko.
Walizidi kupambana nao huku wakizidi kabisa kuwafuata kwa nyuma tu kwa utaratibu, lakini hata hivyo Wamarekani wenyewe hawakuwa kinyonge licha ya kuwa walikuwa ni wachache. Hakikisha kila mmoja anapolenga awe analenga kwenye matairi ama dereva. Cliff alizungumza huku akiwa anafyatua risasi iliyokwenda kutoa kwenye kichwa cha dereva wa gari la mbele kabisa, na gari kaitika kwa kubinuka na kwenda kuangukia pembeni ya barabara. Pale pale gari ilipuka na kuwafanya wengine waanze kulikwepa na kupita pembeni ya barabara. Mji ulikuwa umechangamka sasa na kuchafuka pia. Walikuwa wanakimbizana, utasema kama vile wako kwenye swala zima la kuigiza filamu, kumbe watu walikuwa wanazichapa live live. Sasa wanaume wakawa wanatandika tu risasi za matairi na kufanya waasi waanze kupoteana tu na magari yao, kujikuta wakipata ajali kwa kugongana wenyewe kwa wenyewe baada ya kukosa mwelekeo. Wakaona watakuisha hapa. Wakasimamisha gari zao na kuacha waende. Kitendo hiko kiliwafanya wakina Cliff kushangilia na kujiona kwamba wameshinda. Huko wakina Jimmy sana mwenzake Amiri akaonekanika kukatiza kwenye mitaa kiurahisi kabisa, na walijikuta tu wako mbele wanakutana na kuanza kufuata kuelekea kwenye barabara ya uwanja wa ndege. Walitembea na barabara hadi wakafika kwenye makutano ambayo ndipo walipokuwa wamepanga kukutana wote kwa pamoja. Walijikuta wakitulia na kusubiri msafara wa Cliff na wenzake, lakini wapi, haukufika. Na huko uwanja wa ndege walionekanika kabisa kwamba kuwahimiza wawahi ili kusudi waondoke. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Amiri aliuliza. Tangulia na balozi, acha mimi nirudi kwenda kuwatazama wamekwama wapi. Jimmy alizungumza huku akiwa anamtaka balozi kushuka na kwenda kwenye gari ya Amiri. Iliwabidi wale mabalozi wawili wakashuka na kwenda kupanda kwenye gari ya Amiri na msafara wake, na huku akabaki Jimmy na Mike ambao waligeuza gari kwenda kwenye njia ambayo ndio walipokuwa wanatazamia msafara wa Cliff utatokea. Haya, kila mmoja aingie kwenye gari tuwahi kusafiri. Amiri alizungumza huku akiwa anaingia kwenye gari na safari ikaanza. Tukirudi huku akina Cliff, kumbe bwana, jamaa hawakuacha hivi hivi, walikuwa wamekwenda kuwatega kwa mbele ili wawamalize kiurahisi. Na kweli bwana, walipofika mbele walikutana na kizuizi cha waasi wakiwa wameegesha magari yao na kufunga njia na kuwataka wakina Cliff washuke na wajisalimishe hata kabla hawajaanza kuwashambulia. Hakuna kujisalimisha mikononi mwa waasi. Cliff alitoa amri kwa wenzake. Sasa tunafanya nini hapa? Paul aliuliza. Cliff alitazama kila upande na kupata jibu. Wote tunatoka ndani ya gari na kwenda kwenye lile pale jengo refu lile, tufanye mawasiliano na wenzetu ili tujue kwamba tunaweza wakatusaidia vipi. Tunatokaje hapa kwenda pale? Wale jamaa wametanda vile mbele kiasi kile. Nisi hata kabla Cliff hajazungumza walisikia mlipuko, huku gari ambayo ilikuwa mbele yao ikipaa kwenda hewani kuashiria kwamba imelipuliwa na waasi. Ili wanakuja kutuliza tu macho yao chini, waliweza kuona ile gari ikiwa inatua chini na kusambaratika hatari, huku baadhi ya wanajeshi wao wakitoka huku wamepambwa na moto. Kile kitendo kilimkera sana Cliff na kujikuta akianza kuzimina risasi kwa hasira kuwaua baadhi ya waasi ambao walikuwa wako mbele yao. Tokeni, nendeni kwenye ule mjengo. Cliff aliongea kwa sauti ya ukali na kuwafanya sasa wenzake waanze kutoka kwenye magari na kukimbilia kwenda kwenye huo mjengo aliokuwa amewaonyesha. Haikuwa ni kazi rahisi kutoka kwenye yale magari mpaka kufika kwenye huo mjengo, maana hata waasi na wao walikuwa hawajakaa kizembe. Walikuwa wakishambulia na wanajeshi wa Kimarekani walikuwa wakijibu mapigo huku wakienda kwenye huo mjengo. Waliondoka wote na kujikuta akibaki Cliff peke yake. Ila wanakuambia komando ni komando tu. Mwanaume alikuwa yuko vizuri kweli kweli na alikuwa akizimina risasi kwa tahadhari na kufanya wale waasi wajifiche nyuma ya magari yao, na kitendo cha wao kujificha huku mwanaume akiwa anapata nafasi ya kuweza kuelekea walikokuwa wenzake. Wote waliosalia walifanikiwa kuweza kufika salama kwenye ule mjengo, na huko sasa waasi wakawa wanaanza kusogea taratibu huku wakiwa wameagiza makombola ya kuja kusambaratisha lile jengo lenyewe. Hatuna muda wa kupumzika, tunatakiwa kupambana tu hata kabla hawajaletewa hayo makombora. Cliff alizungumza huku akiwa anabadilisha magazine na kuweka mpya kabisa ambayo ilikuwa imejaa risasi. Hatutaki kuwadhuru, tunachokitaka mjisalimishe wenyewe, alisikika muasi akitoa tangazo kwa Cliff. Lakini Paul alitaka kuongea. Tulia wewe. Ukisema ujisalimishe hapa, basi utawafelisha wenzako wote ambao walikuwa hapo kwenye misafara mingine, maana watatutumia sisi kama chambo cha kuweza kuwazuia wenzetu wasiondoke. Cliff alizungumza huku akiwa anajitokeza na kufyatua risasi kadhaa zilizoondoka na waasi wanne, kisha akarudi. Hakuna kujisalimisha mikononi mwa hawa kenge weusi, Cliff alizungumza huku akiwa anawatazama wanajeshi wengine.
Hapo sasa watu wakawa kama vile wametiwa ndimu, maana walisimama huku wakizimina risasi na kuwafanya waasi warudi nyuma kuogopa kuisha. Na wakati huo wanarudi nyuma huko nako ikaonekanika gari ya Jimmy na Miki ikija huko, risasi zikaendelea kumwagwa kila kona. Sasa waasi wakawa wamejiwekwa tu mtukati wenyewe bila hata kujua, na ndipo sasa wakawa wanashindwa wafanye nini, maana mbele wanakuja, nyuma wanakuja, waende wapi? Msaada umefika, yote twendeni mbele. Krifu bwana alizungumza kwa akaendelea kumwaga risasi kwa waasi. Nani alitamani kubaki zaidi ya kukimbia tu. Waasi kila walipokuwa wanajitahidi wakimbie, lakini walikuwa wananyukwa risasi za maana na kuwafanya washindwe vita. Wakina Krifu walifanikiwa kufika mbele ya kina Jimmy na kusalimiana kwa kupongezana, na kisha wakawa wanaambizana kwamba wahamie kwenye gari ya kina Jimmy. Wote waliingia ndani ya gari kuja nao kina Jimmy na kuanza safari sasa kuelekea uwanja wa ndege, maana walikuwa wamebakiza dakika 30 tu ili ndege iondoke. Huko uwanja wa ndege, Amiri alifanikiwa kuwafikisha salama watu wake na kukataa kuingia ndani ya ndege, kisha akakamata silaha yake na kuchukua gari ndogo kurudi nje ya uwanja wa ndege. Alikuwa na hasira hatari, maana alikuwa hataki kabisa kuondoka bila ya wenzake kufika. Mwanaume alitoka hadi nje na kuanza kwenda usawa ile barabara waliokuwa wameijia mwanzo, lakini hata kabla hajafika mbali aliweza kuona gari ya wenzake ikija kwa kasi, huku vumbi likiwa limetimka na juu wakiwa wanakimbizwa na chopa moja hivi ambayo ilikuwa inatema risasi za hatari. Kilikuwa ni kitimtimu cha hatari, maana hiyo gari waliokuwa wamepanda wakina Jimmy ilikuwa imetobolewa tobolewa risasi kila upande, na kwa muonekano haraka haraka huwezi amini kama kulikuwa kuna mtu alikuwa amebaki mle ndani. Lakini wakati Amiri akijiuliza hayo maswali na huku akiwa anapunguza mwendo wa gari yake, mara akamuona Jimmy akichomoa kichwa chake juu ya gari na silaha yake ikiwa iko hewani. Hata kabla hajakaa sawa, mwanaume akaachia kombola lililokwenda kulipua chopa, na hata chopa yenyewe ikawa kumbe kuna mtu ambaye alikuwa amefiatua kombola lililokuwa linakwenda kulipua gari zima. Bwana we, shit! Amiri alijikuta akishtuka na kubaki ameyatoa macho yake akishangaa gari waliokuwa wamepanda wenzake ikinateketea kwa moto. Hakutaka kuamini kabisa, lakini wakati anaendelea kushangaa, mara akaona risasi zikija kwa kasi na kutoboa gari yake, huku nyingine ikienda kumpiga pajani na nyingine ikaenda kumchapa mbavuni na kumfanya ashtuke, huku damu zikimluka na kujikuta akiwa amechanganyikiwa. Alijikuta mwanaume akigeuza gari kurudi uwanja wa ndege, huku waasi na wao wakija na gari zao kwa kasi kweli kweli, waliendelea kumshambulia. Wakaona kwamba ujinga, walichomoa kombora na kumlenga Amiri na gari yake, kisha gari ikapaishwa hewani na kwenda kuanguka karibu kabisa na geti la uwanja wa ndege. Wale waasi walipoona ndege za kivita za Kimarekani zinaanza kukaa juu ya anga, iliwabidi wasimamishe gari zao, maana wanazijua hizo ndege bara lake. Iliwabidi sawa geuze na kurudi walikokuwa wametoka na kumwacha Amiri akiwa jitambui, kwa damu zikiwa zinamvuja na kumfanya jamaa aishiwe na nguvu kabisa. Akiwa hana habari, mara akaanza kuona baadhi ya wanajeshi wakija kumnyanyua na kuanza kumkimbiza kwenye ndege ya Kimarekani ili wampatie msaada wa haraka, maana hali yake ilikuwa ni mbaya kupitiliza. Walifanikiwa kuingia kwenye ndege na huduma ya kwanza ilianza kutolewa kwa Amiri, lakini kila mmoja akiwa ameshakata tamaa na maisha yake, maana hali yake ilikuwa imedhorota sana. Hata wakati huo alikuwa ameshapoteza fahamu na hajitambui kabisa. Ndege ilifanikiwa kuacha nchi ya Somalia, hususan jiji la Mogadishu, na kuzidi kutokomea angani. Ilikuwa limebeba balozi wa Marekani Bwana Koeman, balozi wa Italy aliyepatiwa msaada na akina Jimmy. Escape from Mogadishu. Hatimaye watu walifanikiwa kutoroka, lakini makomando wawili walikuwa wamepoteza maisha na huyo mmoja ambaye alikuwa yupo kwenye hali ya mahututi kabisa. Kila mmoja alikuwa amini kama kweli amepona kwenye lile sakata, maana wale waasi walikuwa sio watu wazuri, wao walikuwa ni watu wa kuua tu. Ndege la kivita kutoka jeshi la Marekani lilikaa hewani takriban masaa 12 ndipo lilipokwenda kutua jijini Washington na kuwafikisha watu waliokuwa wanahitajika kufika nchini hapo wakiwa kwa salama. Na kwa bahati nzuri hata kijana Amiri naye alifanikiwa kufika akiwa salama, lakini akawa anapumua kutumia mashine, na haraka alipofika tu uwanja wa ndege alichukuliwa na kupelekwa hospitali kwa matibabu zaidi. Kumbuka kwenye safari hiyo tumemwacha mtaalam Jimmy ambaye gari yao ilipigwa na kombola na hata hatujajua hali yake ikoje. New York City, USA baada ya miaka 15.
Miaka 15 baadaye, baada ya kupita hiyo miaka na lile sekeseke la Somalia kupita na mambo yakawa tulivu kabisa. Sasa tunakuja ndani ya jiji la New York City Marekani, ndani ya chuo kimoja cha kijeshi alionekana mwanadada mmoja mrembo mwenye asili ya Kiarabu na kama Marekani mweusi hivi, na alikuwa ni mrembo kupita kiasi. Huyo hapa alikuwa akifahamika kwa jina la Maggie na alikuwa amelala kwenye kitanda chake huku akiendelea tu kusikiliza muziki. Nadhani mpaka hapo umeshajua huyu msichana ametoka wapi na ni nani mpaka kufikia hapa, na kama hujui ama bado hujajua basi usijali, nitakujuza hapa hapa huyu msichana wa kuitwa Maggie ni nani. Maggie ni msichana mwenye asili ya Kisomali na alikuwa ni miongoni mwa wahanga wa vita ya wenyewe kwa wenyewe vilivyojitokeza miaka 15 iliyopita huko Somalia kwenye jiji la Mogadishu. Kipindi vita ya wenyewe kwa wenyewe vinatokea, huyu msichana alikuwa na miaka 5 na mpaka sasa hapo alipo ana miaka 20. Huyu ndio yule aliyechukuliwa na Balozi Koeman wa enzi hizo akiwa ni balozi wa Marekani nchini Somalia, na alichukuliwa na kubadili dini kwa Mkristo. Zamani alikuwa anatumia jina la Fatuma na ndilo jina ambalo alipewa na wazazi wake, lakini baada ya kubadilishwa dini akapewa jina la Maggie. Alikuwa ameshaandikishwa kwenye jeshi la Marekani na hapo alikuwa yuko chuo cha jeshi kwa ajili ya kumalizia kozi yake ya uafisa wa jeshi, na alikuwa yuko vizuri maana alikuwa ameandaliwa kwenye maisha yake tangu akiwa msichana mdogo ya kwamba aje kuwa mwanajeshi hatari na awe komando. Wengi hapo kambini walikuwa wakimuita Mrs. Sina Uhakika. Yaani walikuwa wakimuita hivyo kwa sababu alikuwa anapenda kutamka hilo neno kila mara, kila anapoulizwa jambo basi lazima atajibu kwamba sina uhakika. Maggie. Alisikika msichana mmoja hivi akimuita huku akiwa amejilaza kitandani kwa chini. Lakini Maggie hata hakuweza kusikia kwa sababu sauti ya mziki aliyokuwa anausikiliza huku akiwa amevaa headphone masikioni ilikuwa iko juu sana. Ilibidi yule msichana aliyefahamika kwa jina la Gwen asimame na kumtazama mwenzake. Aligundua kwamba alikuwa anasikiliza mziki, ikabidi sasa amtoe zile earphone na kuziweka pembeni. Ina maana utakuwa unakaa tu hivi kwa muda gani kwa siku labda? Gwen aliuliza. Pale nitakapoamua sasa kupumzika kusikiliza mziki. Wewe unapumzika kweli wewe? I'm not sure, Maggie alijibu akitaka kuchukua headphone zake na kuzirudisha sikioni. Kwa wasiojua maana ya I'm not sure, maana yake ni kwamba sina hakika, ndo Kiswahili chake hicho ni kipale. Haraka Gwen aliziwahi na kuzitupa chini kisha zikasambaratika na kumfanya sasa Maggie achukie. Mwanamke alisimama kisha akajirusha na kufikia kusimama sakafuni huku akiwa ni mwenye hasira baada ya kuona headphone zake zimesambaratika pale sakafuni. Alikwenda taratibu kabisa na kuzikusanya kisha akaziweka kitandani kwake na kusimama kumtazama Gwen ambaye alikuwa anamtazama kwa tabasamu. Maggie alimtazama Gwen kwa hasira na kujikuta akiwa anakunja ngumi na kumpa ishara kama anaweza kupambana naye basi asogee ili wapimane ubavu. Gwen aliona kama dharau maana ye alikuwa ni mkubwa kuliko Maggie. Mwanamke na yeye akakunja ngumi na kuweka mtindo anaopenda kutumia kila siku anapotaka kuzunguka na mtu raundi pale kambini. Nataka leo nikufanye ujute kufanya haya maamuzi, Gwen alizungumza akijitikisa mwili wake na kuanza kuzipiga hatua kumfuata Maggie. Mkono ulianza kupigwa hapo bwana, kwenye bweni la wanawake hapo kambini, na kwa kuwa ilikuwa ni mchana basi bweni zima kulikuwa hakuna mtu, walikuwa wako wawili tu, na kama wangezipanga basi hakuna atakaye kuja kuamulizia tu, labda tu wachoke wenyewe. Ngumi bwana zilikuwa zinarushwa na kila mmoja alikuwa anaziona na kuzitoa zisije zikamletea matatizo kwenye uso wake, maana walikuwa wanatafutana usoni peke yake. Walizunguka kwa muda wa dakika kama 10 hivi, kila mmoja akiwa yuko vizuri kabisa na kila mmoja akiwa anajiandaa vyema kabisa bila kupokea kichapo kutoka kwa mwenzake. Taratibu Gwen alikwenda kufunga milango na madirisha kisha akarudi uwanjani kuonesha kwamba siku hiyo ni mpaka mtu hapo ndani aseme po ama afe kabisa ndipo mpambano uishe. Unadhani kwamba umeshaiva mpaka kufikia utake kupigana na bingwa wa kambi? Gwen aliuliza, lakini mwenzake alikuwa ametulia tu, hana muda wa kuzungumza. Mkono ukawa unatembezwa sasa. Yaani kila mmoja alikuwa akimshikisha adabu mwenzake. Ngumi ilitumwa Maggie, mwanamke Gwen aliiona na kuipokea kwa malingo kwelikweli kwa kutumia kiganja chake cha mkono wa kulia, kisha akauzungusha ule mkono wa Maggie ambao ulituma ngumi na kupita nyuma yake kimanjonjo kweli kweli. Maggie akaona kama vile anaweza akachezea tu kipigo cha nyuma nyuma tu, ndipo alipogeuka na kiwiko na ngumi nzito ikaenda kutua kwenye kiwiko na kumsukuma hadi akawa anakwenda sakafuni. Lakini fundi ni fundi tu. Mwanamke alijigeuza hata kabla hajafika chini.
Akawa ameshaweka mikono yake na kutua huku akiwa anapiga push up. Bwana we, wow, una mambo mapya siku hizi. Gweni aliongea akiwa anakunja ngumi tena kama kawaida yake. Gweni alikuwa anapiga mapigo fulani hivi ambayo kule kwetu China tunayaita tai chi, na huyu mwanadada Maggie yeye alikuwa anapiga yale mapigo ya kutumia sana nguvu, ama unaweza kusema ukaita taekwondo, iliyokuwa imechanganyikana na kung fu ya kule kwa kina Felix Mwenda kule Japani, ama unaweza kuipata ninga Njombe ndani ndani huko. Unaona bwana, hakuna kulaza damu hapo, na ukijifanya kuzubaa tu basi inakula kwako na utafuliwa tu mpaka utasema kwamba hichi nini labda. Maana watu walikuwa wanapiga kama vile hawakujui, yani kumbe mko wote tu kambi moja, na kila siku unakuwa nao tu, unalala nao, unakula nao, na muda mwingine hata mazoezi mnafanya pamoja. Ngumi zilianza kusikika zikitembezwa tu ndani ya bweni, na kila zilipokuwa zinamkosa mtu basi lazima kuna kitu utasikia kinalalamika huko. Kama sio kitanda, basi matranka yaliyokuwa yamepangwa tu pembeni ya vitanda. Kwanza ilikuwa ni ngumi ikitua kwenye chuma tu cha kitanda, utaona kabisa kwamba chuma kinaitika tu na kupinda kidogo hivi kuashiria kwamba huo mkono ambao ulikuwa umetua hapo ulikuwa umekomaki sawa sawa. Hakikisha ngumi yangu haikupati hata moja. Gweni aliongea kwa kituma teke moja la hewani lililokwenda kutua shingoni mwa Maggie, na yeye akalipokea. Mwanamke alipokea teke na kuanza kuanguka kwa kurushwa hewani, lakini akiwa huko kwa hewani akafiatua na yeye teke lililokwenda kutua kifuani mwa Gweni. Ngoma ikawa ni draw, hakuna aliyepigwa, kila mtu alikuwa ana pointi moja moja. Huku anaanguka sakafuni na yule anaanguka kitandani, na kila mmoja alishika pale teke lilipokuwa limetua. Gweni alishika kifua chake na Maggie alishika shingo yake kuashiria kwamba kipigo kilikuwa kimefika mahala pake. Wakatazamana na kila mmoja akaonekanika kusimama na kuzidhihirisha ya kwamba bado anatamani kuendelea kupigana. Mkono bwana ukakunjwa tena. Hakuna kulala wala hakuna kuzubaa. Wote wakawa hewani wakiendelea kuzitupa tu ngumi za hapa na pale, huku wakiwa wako makini kabisa wasije wakazidiana. Ile Maggie anatua chini, anakutana na ngumi ya uso tu, kabla hajakaa sawa ikaja nyingine ikamsukuma shavuni hadi akatema udenda hivi na kwenda chini. Gwen akajua ameshamuweza mwenzake, maana alikuwa amelala huku akiugulia kile kipigo. Maggie kumbe alikuwa anatumia janja tu ya nyani kula hindi bichi. Ile Gwen anasogea tu, mwanamke akajizungusha sakafuni na kumchota mtama uliomfanya Gwen aelee hewani, na hata kabla hajatua chini akajikuta kitandikwa teke la mbavu, na hiyo ni baada ya Maggie kujizungusha usawa wa kimo cha mbuzi na kumfanya mwanadada Gwen kwenda kuongea kwenye kitanda chake pembeni ya begi lake. Damu ilikuwa imeshachemka na Maggie alionekana dhahiri anahitaji kuendelea kupambana na Gwen na kukunja ngumi tena huku akimfuata. Maggie, inatosha ise. Gweni aliongea huku akinyosha mkono mmoja hewani na mmoja akiwa ameshika sehemu aliyokuwa amepigwa. Maggie alisimama huku akimtazama mwenzake, na alipokuja kutazama headphone zake akajikuta hasira zikizidi kabisa na kutaka kumvamia Gweni, lakini ghafla Gweni akatoa headphone mpya kwenye begi lake na kumuonesha. Happy birthday my dear friend. Gweni alizungumza huku akiwa na tabasamu. What? Maggie aliuliza kwa mshangao sana. It's your day baby. Huku Gweni akisimama na kwenda kumkumbatia. We ni chizi aisee. Maggie aliongea akiwa anacheka na kumkumbatia rafiki yake. Hapana, ni kwa ajili yako tu, nilitaka nione kama umeshapona vizuri mkono wako. Niko sawa sasa. Si unaona kabisa hata panchi zangu ni nzito tu, sio kama za kizamani. Nimeona aisee. Umeimprove sana dear. Thank you so much my dear friend. Maggie aliongea huku akiwa anachukua zile headphone mpya kabisa na kuziweka masikioni. Nadhani utazifurahia eh? Gwen alizungumza akiwa anavua nguo zake ili aende kujimwagia maji. Why not baby? Tukitoka huko kwenye bweni la wanawake tunaingia ndani ya msitu mmoja uliofungamana na huku mvua ikiwa inanyunya kwa mbali hivi. Akaonekana mvulana mmoja wa makamo wa miaka 23 hivi. Akiwa amevaa gwanda za kijeshi huku ameshika silaha yake aina ya ESMG. Huku bwana kwenye kombati lake akiwa amejazwa magazini zenye risasi za kutosha. Alitembea kwa uangalifu akahisi kama vile kuna watu walikuwa wanamfuatilia kwenye ule msitu, lakini alipofika eneo moja lenye mti mkubwa akatulia huku akitazama saa yake ya mkononi, kisha akatazama ramani yake. Niko mbali sana na main point, kijana alijisemea huku akiwa anakunja ramani yake na kukoki silaha yake. Ili anamalizia kukoki tu silaha yake, mara akahisi kuna watu walikuwa wanazungumza karibu yake. Alitulia na kutega sikio, ndipo alipogundua kwamba kuna jamaa alikuwa amevaa nguo nyeusi wakizungumza huku wakiwa wanashika silaha zao, na walionekanika wazi kabisa walikuwa wanafuatilia yeye maana walikuwa wakifuata nyayo za viatu vyake. Mwanaume akaona kwamba amekuja usawa ule ule mti ambako alikuwa amejificha yeye. Taratibu kabisa akaanza kurudi nyuma kuzunguka ule mti hadi alipokuwa amefika usawa wa pili kabisa na kutulia. Jamaa si wakajichanganya kusogea tu kwenye ule mti, kumbe mwenzao zamani alikuwa ameshawatokea kwa nyuma, wakajikuta wakisalimiwa na risasi za kutosha. Akaachana nao, lakini kumbe ndio kwanza alikuwa amewashtua wengine, na wao wakawa wanakuja huku risasi wakizimimina kwa fujo kweli kweli. Kijana wa watu alikuwa kwenye wakati mgumu, maana jamaa walikuwa wakimfukuzia kwa nyuma huku wakipiga risasi na ikawa ni hatari sana kwake. Hawa washenzi wameniamlia kweli kweli yani. Jamaa aliongea huku akiruka juu kulikwepa gogo moja kubwa ambalo lilikuwa liko mbele yake. Mwanaume alikuwa anatua chini tu, risasi zinafuata kuchimba chini na kufanya majani makavu ya miti yaliyokuwa yameanguka chini ya ardhi yapae hewani. Aliona kama risasi zinataka kumzidi uwezo wake, pale pale akadunda kwenye jiwe ardhini na kujizungusha kama mshale kuelekea kwenye mti mkubwa, huku risasi nazo zikiendelea kumfuata kama nyuki. Haraka sana kaenda kufunga kwenye ule mti mkubwa ambao ulikuwa mbele yake. Risasi zikaenda kutua papo hapo. Kumbe zamani mwanaume alikuwa ameshatoka na kuelekea upande wa pili, huku silaha yake ikiwa imeshakukiwa tayari kwa kutema risasi. Hakuna aliyetamani kuendelea kuwepo msituni kwa muda huo, maana risasi zilikuwa zinalindima tu huku majani na matawi ya miti yakisikika tu na kuanguka chini. Utasema kwamba kiama cha mimea kilikuwa kimefika. Maadui kadhaa walikuwa wanapiga kelele kuashiria kwamba zile risasi zilikuwa zimewapata kwenyewe, na jamaa akatia chini ili kutandika risasi nyingine, lakini aise zamani alikuwa yuko nje ya risasi zake, maana zilikuwa zimeshamwishia. Pumbavu, alizungumza mwenyewe huku jamaa akiwa anakuja. Akaona isiwe tabu, akarusha ile silaha yake hewani kwenda usoni kwa jamaa mbali kwa mbele yake, kisha na yeye akawa anafuata nyuma yake kwa kasi mithili ya duma. Ile silaha yake inatua tu usoni mwa adui yake, na yeye akawa ameshafika huku akiachia teke lililokwenda kumtandika jamaa kifuani, huku silaha yake ikipanguliwa na ngumi ya mwanaume. Wenzake wa nyuma wakashtuka, mtu huyu hapa yuko hewani huku akiachia mateke na kuhesabu mmoja baada ya mwingine mpaka alipotua chini. Jamaa wote walikuwa wako chini na silaha zao zikiwa ziko pembeni. Hakuna kulaza damu tena hapo. Jamaa akaanza kuwashughulikia tu kwa akiwa yuko kasi kweli kweli, kwa sababu alijua kizubaa tu wengine watakuja wakiwa na silaha na watamuua. Akaanza kuwapanga na kuwapangua tu kwa ngumi na mateke mpaka akahakikisha kwamba amewamaliza, na kila mmoja alikuwa amelala chini na cha kufanya hana. Haraka sana yeye mwanaume akakamata silaha moja ya adui zake na kuicheki kama iko sawa. Aligundua ina risasi za kutosha, akatambaa nayo kuzidi kuingia msituni, na huko nyuma jamaa zake wakawa wanasikika wakija kwa kasi kweli kweli. Sina tena muda wa kupoteza hapa, alizungumza huku akiwa anachomoa mabomu ya kurusha kifuani mwake na kuyatupa nyuma yake ili watakao kuwa wanakuja basi waongee nayo. Milipuko ilianza kusikika na watu pia walianza kusikika wakilalamika ya kwamba wamepatwa kisawasawa na yale mabomu ya kutupwa. Akawa anageuka mdogo mdogo na kuachia risasi kadhaa zilizokuwa zinamalizia maadui ambao alikuwa amepona kwenye ule milipuko. Alikimbia kwa umbali mrefu kidogo huku nyuma yake mambo yakionekanika kuwa sawa, kwa sababu hakuwa na mtu ambaye alikuwa anamfuatilia. Alipofika kwenye main point aliyokuwa anaitafuta, mara ikaanza kusikika chopa ikipiga kelele kwenye anga ambalo lilikuwa limetulia na kuitazama, lakini aligundua kwamba ilikuwa inaondoka, na alipotazama saa yake aligundua kwamba amechelewa dakika moja tu. Yaani dakika moja tu ndo imefanya kuniacha, alijisemea huku akiwa amechukia kweli kweli. Akiwa anajiuliza hayo maswali, mara wanaonekanika jamaa ambao walikuwa wakimkimbiza wakijitokeza kwenye msitu, na mbaya zaidi walikuwa wamemzunguka kila kona na yeye akiwa yuko katikati. Wakaonekana wana hasira naye kweli kweli, maana alikuwa amewaua watu wao wengi huko nyuma. Akiwa anatizamana nao, mara akatokea mkuu wao na kusimama mbele ya jamaa huku akimtizama kwa dharau kweli kweli, na hata kabla hajazungumza chochote kile akamramba ngumi moja nzito na kumfanya jamaa augulie. Umechelewa sana, jamaa aliongea huku akiwa amechukia kweli kweli na kumtazama jamaa ambaye alikuwa anatema damu baada ya ngumi nzito. Watu wote walikuwa silaha zao na macho yakawa kwa jamaa aliyekuwa ameachwa na chopa tayari kwa ajili ya kumshambulia. Haya, maisha nimefeli. Kila mmoja achukue nafasi yake kurudi kambini. Yule ambaye alikuwa ni mkuu wa wale jamaa waliokuwa wamekwenda kumzunguka yule mvulana alizungumza huku akiwa anachomeka silaha yake kiunoni na kuwafanya wale wengine wenyewe washushe silaha zao chini. Wote walishusha silaha zao chini na kuanza kuondoka kuelekea kambini. Kumbe wote wale walikuwa wako kwenye mazoezi na walikuwa wanampima huyu jamaa ambaye alikuwa anaonekana kukimbia kila kona.
Huyu sasa ndio yule kijana wa kuitwa Albert ama Nurudini kama tulivyoweza kumuona pale mwanzoni kabisa alipokuwa ameokotwa na Balozi Koeman kule nchini Somalia. Akiwa na yeye amewekwa kwenye jeshi la Marekani na alikuwa yuko kwenye mafunzo yake ya mwisho kabisa ili apate kuhitimu mafunzo yake ya kuwa afisa wa jeshi la Marekani. Bado una tatizo la kumaintain muda. Na ndilo swala ambalo nilikueleza kila siku. Mkuu wake alimueleza huku akiwa anasimama tena mbele yake. Bado sijajua tatizo ni nini. Kama wewe mwenyewe haujui tatizo ni nini, unadhani kwamba sisi wengine tutalijuaje nje ya mwili wako na nje ya hisia zako? Unadhani kwamba nani ambaye atajua tatizo lako ni nini? Nitalifanyia kazi mkuu. Huku akitaka kuondoka kwenda kupanda kwenye gari. Na hauna muda mrefu wa kuhitimu. Likumbuke hilo. Never mind. Huku Albert akiwa anapanda kwenye gari na mkuu wake akienda kukaa mbele, kisha safari ya kurudi kambini ilianza. Hapo ndipo utakapokuja kujua na kugundua njama na lengo zima la yule kijana ambaye alikuwa anasadikiwa kuwa na akili za kitoto, si mwingine bali yule kijana aliyekuwa akifahamika kwa jina la Semi. Na mpaka hapo unaweza kabisa kujua sasa njama na malengo ya mzee mzima aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Somalia Bwana Koeman. Hawa watu wawili walikuwa wana mawazo yaliyokuwa yanashabiana kabisa. Nia yao ilikuwa ni kwenda kuiangusha Somalia na kuchukua mali zao walizokuwa wamezipata miaka kadhaa iliyopita. Huku kambini tumeweza kumuona Maggie na Albert, na wote hawa walichukuliwa nchini Somalia kama wahanga ama mayatima waliopoteza wazazi wao kutokana na vita wenyewe kwa wenyewe vilivyotokea kwenye jiji la Mogadishu. Hawa watoto wawili walikuwa wanaandaliwa kwa sababu ya kurudi nchini Somalia ili kuchukua mali zilizoachwa na Wamarekani. Basi bwana, hatimaye ilifika siku ya siku na wahitimu wote wa jeshi la Marekani wakapewa nishani zao na kutunikiwa vyeo vipya. Walikuwa na jeshi wengi wakipewa vyeo siku hiyo, na miongoni mwao alikuwemo Albert na Maggie. Na walipomaliza kuhitimu tu akaonekanika wamekaa sehemu wakizungumza huku akionekanika kufahamiana sana. Unadhani wakati sahihi wa kufanya hivyo? Maggie aliuliza. Sidhani kama bado tunahitaji kusubiria tena. Shida yako una haraka sana Albert. Kwa sababu unaweza ukaniambia? Mbona liko wazi kabisa? Unadhani kwamba nakosea ama niko mbele ya muda? Sina hakika. Maggie alijibu huku akiwa anatazama barabarani. Walikuwa wamekaa kwenye benchi nje ya kambi huku mabegi yao yakiwa yako pembeni na mbele yao akiwa imepita barabara kubwa ya kutoka kambini kuelekea nje ya eneo la kambi hadi kufika jijini New York. Bado hujaacha tu jibu lako? Sina hakika kama nimeacha ama bado naendelea. Ndio tatizo lako hilo. Huku akiwa anacheka na kushika begi lake. Kwani muda tayari wa kuondoka? Huku Maggie akiwa anamshika mkono Albert na kuanza kumpapasa kimahaba. Walishindwa kabisa kuvumilia, iliwabidi kusogeleana ili wapate kupigana busu. Walijikuta wakiacha baada tu ya kusikia mungurumo wa gari ukija usawa walipokuwa wamekaa wao. Waliponyanyua tu macho yao waliweza kuona gari moja kubwa ya kifahari imesimama mbele yao na wakaanza kucheka. Kioo kilishushwa na akaonekana Koeman akiwatazama huku akivua miwani yake kwa bashasha kwelikweli. Koeman akaona kama vile haitoshi, akafungua mlango wa gari na kuwafuata walipokuwa wamekaa Albert na Maggie. Haraka walisimama na kwenda kusimama mbele ya Koeman huku akiwa ameshika mabegi yao tayari kwa ajili ya safari ya kurudi nyumbani. Sasa natumaini mko tayari eh? Koeman alizungumza huku akiwa anawakumbatia wote wawili. Bila shaka wote wawili waliitikia wakiwa bado wako mwilini mwa Koeman. Walipakia mabegi yao ndani ya gari na safari ya kurudi New York ilianza huko ndani wakiwa wanaendeleza tu stori zao za hapa na pale, na nyingi zikiwa ni kukumbushana maisha ya nyuma. Baada ya safari ndefu kutoka kambini mpaka kwenye jiji la New York, wakina Maggie walifikia kwenye sherehe nzito na walikuwa wameandaliwa hiyo sherehe ya ndoa yao na mzee mzima Koeman, na ndiye aliyehusika kufanya hayo yote akisaidiana na mkewe. Watu walioana na kila mmoja alifurahia ile sherehe, maana ndicho kilichokuwa kikisubiriwa kwa muda mrefu kati ya hao wawili waliokuwa wanapendana tangu udogoni mwao na kukua kwao. Maisha ya ndoa yalianzia hapo, na walikuwa wameshapewa mjengo wa gharama na serikali ya Marekani, na yote hiyo ni kwa sababu walikuwa ni watu muhimu kwenye hilo jeshi, na walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kazi maalumu ambayo walitakiwa kwenda kuifanya kwa pamoja nchini Somalia kwenye bara la Afrika. Baada ya miaka mitatu, wako upande wa kutokea. Alisikika Maggie akizungumza akiwa anachungulia kwenye ukuta mmoja ambao ulikuwa kwa ukingoni mwao.
Nipe location. Albert alizungumza akiwa na seti silaha yake. Kulia kwako mita 3 kabla ya kufika kwenye generator. Okay sawa. Cover me. Albert alizungumza huku akiwa anachomoka kama mshale na risasi zikiwa zinamfuata nyuma. Hakukuwa na muda wa kupoteza, pale pale Magi alianza kujibu mashambulizi kuwajibu wale jamaa ambao walikuwa wanamshambulia Albert. Pale alipotoka huyo kuna mwingine anajibu mapigo. Alisikika jamaa mmoja ambaye alizungumza kwa sauti na kukimbia akiwa anakwenda kujificha nyuma ya generator. Wazungukeni kwa upande wa pili. Hakuwa kupitiki mpaka lango lifunguliwe. Jamaa sasa wakaanza kutupiana tu maneno wenyewe kwa wenyewe, na huko nako Albert alikuwa akija kama moto wa gesi. Huku risasi kutoka Magi zikiwa zinakuja kwa kasi walipo, upande wa pili Albert na yeye akawa anazidi tu kupanda juu kwa kufuata maelekezo ya Magi. Ile jamaa anataka tu kuchungulia kuona kulikoni. Mara akaona mkono ukimshika na kumchomoa mafichoni, kisha akatupwa chini. Ile anafika chini, Albert na yeye akawa ameshafika huko akiwa anashusha teke moja zito lililokwepwa na yule adui, kisha akasimama na kupanga naye mkono. Kosa kubwa sana umefanya, Albert alizungumza huku akikunja ngumi. Lakini hata kabla hawajafanya chochote kile, risasi zilikwenda kumfumua kichwa yule adui na kuanguka chini. Watch out! Zilisikia kelele kutoka kwa Magi. Albert alipotazama kwa umakini akaja kugundua kwamba kuna jamaa mwenye mwili mkubwa alikuwa anakuja usawa wake, ukambeba pipa kubwa la mafuta. Mwanaume akainama na pipa likaenda hewani moja kwa moja hadi ukutani na kumfanya Albert atulie akilitazama tu. Kabla hajakaa sawa akajikuta akiwa anatembezewa ngumi moja nzito iliyompeleka juu ya lile pipa. Akashtuka na kutazama hewani, akamwona jamaa akiwa anakuja na akakiandaa kiwiko ili tu amkite nacho kifuani. Haraka sana akajigeuza na kwenda kuangukia pembeni, na jamaa naye akatua kwenye pipa na pipa lenyewe likaitika kwa kishindo kikubwa na kutawanyika. Oh Mungu wangu. Albert alibaki akijisemea tu kwa akiwa anashangaa lile pipa. Akainama chini baada ya kuona ngumi nyingine nzito ikiwa imetumwa usawa uso wake. Ngumi kapita, kisha mwanaume akamtekenya kwenye viungio tu vya mikono na kiganja hivi kwa ngumi moja yenye konzi ya shule. Jamaa akahisi maumivu makali kabisa baada ya kuguswa na lile konzi la hatari kweli kweli. Bado akiwa anasikilizia, mara akawa anapokea ngumi kwenye maungio ya mwili wake. Akawa anaguswa kwenye magoti, kwa pani, kwenye viwiko na viganja vyake tu mpaka akajikuta akiwa amelegea na kuwa kama mlevi. Magi akatoka alipokuwa ametokea, kisha akaenda kudunda kwenye ukuta na kujizungusha hewani hadi mgongoni mwa Albert, kisha akaenda tena hewani huku akichomoa teke moja kali lilokuwa limekwenda kumaliza safari yake kwenye shingo ya yule jamaa mwenye mwili mkubwa sana. Puu, chini. Kishindo kikasikika na yule jamaa akawa ameanguka huku damu zikiwa zinamvuja kinywani. Wakati huo watu hawapo, wameshaanza kabisa kuwashughulikia watu wengine na kumaliza mchezo kwenye ile eneo waliokuwa wamekwenda kuvamia. Risasi zikaanza tena na kila risasi ambayo ilikuwa inasikika basi ilikuwa inaanguka na mtu. Magi na Albert walikuwa kwa kazini na walikuwa wameagizwa jambo lao tu na lazima warudi nalo tu kwa mkubwa wao. Anataka tutoke upande wa kule, alisikika Magi akiwa anamuelezea Albert. Nimemwona. Huku akiwa anazungusha chuma kimoja kisha akatua kwenye ngazi na kuruka upande wa pili. Mzee mmoja ambaye alikuwa anataka kukimbia huku akiwa ameshika briefcase akasimama na mbele yake akiwa amesimama Albert mwenye hasira. Hatuna shida na wewe, tunahitaji huo mzigo. Hamna haki ya kuweza kuchukua mzigo. Utajiutia hayo maamuzi yako. Huku mwanaume akikunja ngumi. Mzee taratibu akaweka briefcase yake pembeni na kukunja ngumi tayari kwa ajili ya mapambano. Mzee wa watu alikuwa akijiamini sana. Taratibu alikunja ngumi, lakini hata kabla hajaanza kupigana akara risasi ya mgongo iliyokuja kutokea kifuani na kwenda chini. What? Albert aliuliza kwa mshangao na macho yake akiwa hapo kwenye maiti ya yule mzee. Hatuna muda wa kupoteza, tumebakiza dakika 5 tu tuwepo eneo husika. Hakutakiwa kumuua huyu mtu. Nafahamu. Sasa kama nafahamu kwa nini umefanya hivi? Alistahili. Una akili timamu kweli wewe? I'm not sure. Sina uhakika. Magi alijibu akiwa anatoka nje na ile briefcase. Albert hakuwa na jibu zaidi ya kumfuata tu mkewe ambaye alikuwa mbele yake huku akisikitika tu, na kila mara akitazama nyuma aliona maiti ya yule mzee. Kabla hawajafika nje kabisa, Magi akaonekana kubandua baadhi ya makaratasi yaliyokuwa yamebandikwa ukutani na kuyaweka kwenye mfuko wa koti lake. Yaani ni sasa? Aliuliza Albert. Mbadala wa uhai yule mzee. Magi alijibu huku akiwa anaweka kifaa chake cha mawasiliano sikioni.
Yes mkuu, tayari tumemaliza mission na tuko njiani kurudi main point. Magi alisika akizungumza huku akiwa anatembea. Tumewapata. Hii ilikuwa ni mission kwa ajili ya kuweza kuandaa kwenda nchini Somalia. Nadhani kwamba mmefanya poa sana na sikutarajia hili swala. Alisikika mkuu wa kitengo chao akizungumza baada ya kumkabidhi mzigo aliokuwa ametumwa kuweza kuchukua. Kuna haja ya kuweza kufanya mission nyingine zaidi? Albert aliuliza. Sio lazima. Maana mnachokwenda ukifanya ni kama kurudisha tu heshima ya nchi yenu. Ipi hiyo? Magi aliuliza huku akiwa anamtazama mkuu wao. Kwanza kila mmoja alijikuta akiwa ametulia tu akimtazama mwenzake. Sio huyu mkuu wao wala wakina Albert, maana maswali aliyokuwa ameuliza Magi lilikuwa lina utata sana. Unadhani kwamba tukisema heshima unadhani kwamba tunazungumzia nchi gani hapa? Kumbuka asili yetu ni wapi? Aliuliza Magi. Huwezi ukatafuta heshima kwenye nchi ambayo haikutaka kabisa kukuthamini jasho la wazazi wenu. Hawakutaka kabisa kuthamini watoto wenye taifa lao. Nadhani kwamba kuna kila sababu ya kujua kwamba thamani yenu ilitunzwa wapi. Kila kitu kiko wazi. Sidhani kama tunahitaji kurudi nyuma kufukua makaburi. Albert alidakia. Lakini labda kama mkeo anahitaji ukumbusho kidogo. Sio muda wake huu. Nahitaji sema mwenyewe kwamba kuna haja ya kufukua makaburi. Sina uhakika. Magi alijibu huku akiwa anaondoka zake na kuingia ndani ya gari yao. Usijali mkuu, kila kitu nitakiweka sawa. Albert alizungumza huku akiwa anaagana na mkuu wao na yeye kwenda kuingia ndani ya gari yao. Ina maana tunataka kulipa fadhila zao? Magi aliuliza. Sidhani kama wana maana hiyo. Albert alijibu huku akiwa anaendesha gari tayari kwa safari. Kumbuka sasa hivi tunahitaji kumlea mtoto wetu ili akue kwenye misingi na maadili bora kabisa tunayohitaji sisi. Na mission wanayoitaka tukafanye sio mission ndogo hata kidogo. Yaani kama wanathamini jasho letu tu kama wazazi, kwa nini sasa hawataki kuweza kuthamini haki na thamani ya mtoto wetu ambaye bado ni mdogo kabisa anahitaji malezi yetu? Magi aliendelea kuzungumza na mumewe huku akiwa hapo kwenye safari kurudi nyumbani kwao. Kuna kitu hakiko sawa? Albert aliuliza. Sina uhakika, alijibu mkewe, kisha akageukia dirishani. Baada ya masaa mawili alifika nyumbani kwao na kisha wakapaki gari yao nje na kushuka. Alionekana kabisa Magi hana raha na muda wote Albert alikuwa akimtuliza na kumfariji mkewe. Sitaki hali uwe nayo mbele ya mtoto. Okay sawa. Kweli? I'm not sure. Sina uhakika. Magi alijibu huku akiwa anaingia ndani na mumewe. Mtu na mumewe waliingia ndani kwao huku akiwa amechoka kweli kweli na kazi waliokuwa wametoka kuifanya. Mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni mtoto wao mdogo aliyefahamika kwa jina la Pius. Alikuwa ni mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 2 na alikuwa ni mtoto mwenye akili nyingi sana na mchangamfu na pia mwongeaji. Wow, my boy, alisikika Albert akizungumza huku akimwahi mtoto wake na kumbeba. Yaani wewe utasema kwamba alikuwa anakuja kwako hapo? Magi alidakia huku akiwa anamtazama mumewe ambaye alikuwa amebeba mwanae. Wewe naye ushaanza mambo yako hapa. Hebu nipisheni mimi mtu na mwanae bwana. Huku Magi akimsukuma mumewe. Utatuangusha na wivu wako huo. Mtajijua huko. Naambia mtoto wangu. Mzuri mzuri, naambia baba. Albert alianza kuzungumza na mwanae huku akienda kukaa kwenye sofa. Dada akasema eti nikiwa nalala mapema na kuwa na akili nyingi kama za kwako. Ya, wala hajakosea. Na yuko sahihi sana. Kwa hiyo mimi leo nimekosea kuchelewa kulala na akili zangu hazitaongezeka? Hapana. Kwanza kwani mpaka sasa hivi hujalala? Nilikuwa na msubiri nimuone mama na wewe. Okay, safi sana. Umeshakula? Bado. Kwa nini? Dada alisema hivi, ukiwa unakula na wazazi wako akili zako zinakuwa ni nyingi sana. Inaelekea dada Mary anakufundisha mambo mengi sana ya akili eh? Ndio. Haya, mtu na babake msogee mezani eh? Alisikika Magi akizungumza huku akiwa anasogea mezani akitokea chumbani baada ya kubadilisha nguo zake. Mama, mimi sitaki leo kula iko chakula. Piusi alizungumza huku akiwa anakwenda kukaa miguuni mwa mama yake. Hilo tatizo mwanangu. Halafu mbona hujanisalimia leo? Shikamoo mama. Marahaba. Haya, niambie unataka kula chakula gani usiku huu kitoto changu eh? Kwani wewe mama unapenda kula nini? Piusi baada ya kuuliza swali hilo ilimbidi Magi amtazame mumewe, kisha wote wakaanza kucheka na kumfanya hata yule mfanyakazi wao pia wa ndani abaki akicheka na kusogeza mabakuli tu ya chakula. Mimi napenda jioni kama hii hapa kula vyakula laini laini tu hivi. Kama Piusi na babake walijikuta wakiuliza kwa pamoja. Hey, mbona mmenishambulia hivyo mtu na babake? Ah, sisi tunataka kujua jamani. Albert si akadakia bwana. Mimi nazungumza na mtoto sio wewe jitu zima hapo. Hata kama lakini Ndio tunahitaji kujua. Bwana mama, hebu achana na baba. Naomba unijibu basi. Mwambie basi babako aache kunichanganya sana mimi. Haya baba, basi hebu acha anijibu. Haya sawa. Ila akikujibu na kukupa na hela juu. Albert aliongea akiwa na tabasamu na macho yakiwa kwa mkewe. Ngoja sasa nijibu ili utoe hela sasa. Natoa, lete jibu. Sina jibu kwa leo. Ila mwanangu, unatakiwa kula chakula kilichopo. Magi alijibu huku akiwa anavuta chakula ili apate kupakua. Ah, baba, si muona mama alivyo mtata? Ah, mimi si nilikwambia lakini. Albert alijibu akiwa anacheka tu. Basi hayo ndiyo yalikuwa ni maisha ya Magi na Albert wakiwa hapo nyumbani na mtoto wao wa kuitwa Pius. Hakuna cha kupoteza kwa sababu kila kitu kimeshawekwa wazi na aliyeandaa mpango mzima wa hii mission. Alisikia Koeman akizungumza akiwa hapo kwenye uwanja wa ndege wa New York akiwasindikiza wakina Magi waliokuwa wanaelekea nchini Somalia. Lakini unadhani kwamba itakuwa ni kazi rahisi kiasi hicho? Albert aliuliza. Nafahamu. Lakini kwa misingi tuliyokuwa tumekwisha ijenga sidhani kama kuna kitu ambacho kitakwenda kutofauti sana. Na vipi kuhusu usalama wetu? Nyie ni watu mliokamilika kwa kila kitu. Sidhani kama swala la usalama wenu binafsi litakuwa ni shida sana. Au unakosea Magi? Koeman alijibu huku akiwa anamgeukia Magi. Sina uhakika. Magi alijibu kwa kuendelea kusoma maelekezo kwenye tableti yake. Nadhani kila kitu kimeandikwa kwenye maelekezo hapo. Mambo yatakapokuwa magumu basi take the bullet, kuhakikisha kwamba hakuna anayejua njama yenu na hakuna anayejua kama mmetoka Marekani kwa ajili ya mpango wa kuweza kuchukua mali zilizoko Somalia. Msikilizaji, hivi umeelewa maelezo? Kwamba mambo yakiwa magumu kubali kupigwa risasi, lakini sio kutoa siri ya kwamba mmeenda kule kufanya kitu gani na kwamba mmetoka Marekani. Ili mkiacha siri kibaki kuwa siri, atakuja mtu mwingine. Ila mkitoa siri manake mtaalibu atakapokuja mtu mwingine atagundulika mapema. Umeona bwana? Kwa hiyo inaendelea story. Lakini Magi alitaka kuuliza swali lakini akasita. Kuna kitu hakiko sawa? Kwa hiyo aliuliza. Hapana. Basi nimeshaona maelekezo yake hapa. Magi alijibu kwa akiwa anaendelea tu kusoma tableti yake. Kwa hiyo mission yenyewe ni kuhusu mitambo ya uchimbaji mafuta ama? Aliuliza Albert. Ndio, hilo ndio lengo letu kuu kabisa na ndio maana leo hii nyie mnaenda kama wataalamu kutoka Ulaya na nia kubwa ni kwenda kuondoa ile password ili mafuta yaendelee kutoka mtamboni kwenda kwenye njia kuu kuja huku huku kwa njia maalum kabisa ambayo tunayoiweka. Ila cha msingi ni kwamba haitakiwi kabisa kujulikana mpango wenu ni upi. Umeeleweka? Wote wawili walijikuta wakiwa na mjibu kwa pamoja. Sawa, kama nimeeleweka na ndio muda huu kabisa wa kuingia ndani. Koeman alizungumza huku akiwa anashuka kwenye gari. Watu wote walishuka kwenye gari na kila mmoja alikuwa anachukua begi lake tayari kwa ajili ya kuingia ndani ya ndege kwa ukaguzi na safari ya kuelekea Somalia ianze. Watu walikuwa wako busy, kila mtu na jambo lake tu, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anashughulika na mwingine kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya yake na kuwahi usafiri wake. Kuna kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukifanya hapa, Margaret alimnong'oneza mumewe. Kipi hicho? Labda kubeba tu picha ya mtoto wetu tu kila sehemu tunapokuwa tunakwenda. Achana na hilo, maana picha ya mwanangu ipo kichwani mwangu. Kila dakika nakarisha tu mawazo yangu ya kazi. Sasa kipi kingine? Tukifika huko nitakwambia, ila kwa kuanzia tu haitakiwi ajue kama mimi na wewe ni mtu na mkewe. Albert aliguna huku akiwa anasimama na kumtazama Magi ambaye alikuwa anazidi kuingia ndani. Twende, tuko nje ya muda. Ilibidi tu Albert afuate alikokuwa mkewe ili kusudi mambo ya ukaguzi yaanze na safari ianze kuelekea Somalia kwenye jiji la Mogadishu, maana kazi wanayotakiwa kwenda kuifanya ilikuwa sio kazi ya kitoto. Mogadishu, Somalia. Ndani ya jiji la Mogadishu kwenye nchi ya Somalia, baada tu ya miaka kadhaa, hatimaye Magi na Albert wanarejea tena wakiwa ni watu wazima na wakiwa wenye dini tofauti na za asili yao. Kiukweli hawa watoto ndio wale ambao walikuwa wameondoka wakiwa wadogo, na lengo kubwa lililokuwa limefanywa waondoke ilikuwa ni kwa sababu tu Koeman ambaye ndiye aliyekuwa ni balozi wa Marekani nchini Somalia kwa kipindi hiko. Lengo lake kuu lilikuwa ni kuja kuwaliza wa Somalia kwa kutumia kizazi chao wenyewe, na ndio maana alichukua hawa watoto wawili tangu wakiwa wadogo. Na nadhani lengo lake kuu linaenda kufanikiwa kwa sababu tayari alishafanya mipango ya kuwapeleka hadi kwenye jeshi la Marekani, na leo hii wanarudi Somalia wakiwa ni makomando waliokamilika kabisa. Walirudishwa kwa lengo moja tu la kuchukua mali zao zote zilizobaki kwenye nchi ya Somalia na zile walizokwenda kuzificha nchini Tanzania. Walikuta wameandaliwa mapokezi na watu wa serikali ya Somalia kwa kipindi hiko, na ilikuwa bado Somalia inaongozwa na waasi ambao kwa kipindi hiko walikuwa wameichukua nchi nzima na Rais Omari aliweza kuuawa kabisa. Waasi ndio waliokuwa madarakani na ndio waliokuwa wanashika madaraka ya nchi nzima. Hakuna kitu kutoka wala kuingia kwenye nchi bila wao kujua. Utaeleza nini waasi ambao walikuwa wakiongozwa na mzee mzima Abdul ambaye yeye aliingia madarakani kwa kupitia njia ya mapinduzi baada ya kumpindua Rais Omar kwa kumuua, na ndipo yeye alipochukua nchi kwa kusaidiana na Wachina, Warusi, Wairani na mataifa mengine. Walipokelewa na mwenyeji wao, na mwenyeji wao alikuwa ni waziri wa mambo ya nje ya nchi ya Somalia kwa kipindi hicho. Na kibaya zaidi walichokuwa hawakijui ni kwamba watu waliokuwa wamewapokea ndio wale wale ambao waliwahi kuwafukuza miaka kadhaa iliyopita, japo hawa walikuwa wamerudishwa kwa ajili ya kuweza kuchukua mali zao na kufanya malipizi kwa Bwana Abdul ambaye ndiye aliyesababisha vifo vya wazazi wa hawa watu. Karibuni sana. Alisikika waziri wa mambo ya nje wa Somalia akiwakaribisha wageni wake. Asante sana. Arubati aliitikia huku akiwa anashikana mkono na waziri. Naitwa Arubati. Alijitambulisha huku akiwa anampatia mkono Magi. Naitwa Magi. Na yeye pia Magi alijitambulisha huku akiwa anampatia mkono Arubati. Walikuwa wanajifanya kwamba wajuani kana kwamba walikuwa wamekutana wako sehemu moja tu, licha ya kwamba walikuwa wamepanda ndege moja. Kumbe mlikuwa mjuani? Waziri aliuliza. Ndio, na cha ajabu ni kwamba tulipanda ndege moja na tulikuwa tumekaa siti za kufuatana kabisa. Magi alijibu. Ah, jambo jema sana ise. Kweli hata mimi naona. Arubati aliunga mkono huku akianza kuvuta begi lake na kuelekea kule alikokuwa anaelekea waziri. Hebu naomba unisaidie, Magi alimnongoneza Arubati. Kumbuka tujuani. Kwa hiyo kila mmoja atabeba mzigo wake. Sawa, haina shida. Magi alikubali huku akiwa anahangaika tu kuburuza begi lake. Lakini wakati akiwa anaelekea kwenye gari walilokuwa wameandaliwa, mara akaonekanika mvulana mmoja wa Kisomali akiwahi kwenda kumsaidia Magi begi. Alinyanyua na kwenda kuliweka nyuma ya gari kisha akabaki kumtazama Magi. Lile swala lilikuwa linamkera sana Arubati na kujikuta akiwa anamtazama yule mvulana wa Kisomali, kisha akaenda kuweka begi lake kwenye gari na yeye na kwenda upande wa pili ulipo mlango. Na wakati akiwa anataka kuingia ndani ya gari, alimwona yule yule mvulana akimfungulia mlango Magi huku akitabasamu na kumtazama usoni. Hii kazi sasa naona itakwenda kunishinda kabisa mbele ya safari. Arubati alibaki jisema maneno akimtazama yule mvulana ambaye alikuwa anafunga mlango wa gari baada tu ya Magi kuingia ndani ya gari. Mr. Arubati, ingia kwenye gari tuondoke. Alisikika waziri akimsemesha huku akiwa anataka kufungua mlango wa mbele. Okay, hakuna shida. Huku akiingia ndani ya gari. Safari ya kuelekea sehemu walipokuwa wamepangiwa kufika ilianza na kila mmoja alikuwa yuko busy na simu yake. Alionekana Arubati akitazama kila mara Magi na kutamani hata kumsemesha, ila ndio hivyo, walishajifanya kama vile hawajuani, na walifanya hivyo kwa sababu ya kurahisisha tu kazi yao waliokuwa wamekwenda kuifanya kwenye hiyo nchi ya Somalia. Magi alijua fika mawazo ya mumewe, lakini na yeye akajifanya kama kujikausha tu bila hata ya kumsemesha chochote kile, akijua kabisa atakapofanya hivyo atakuwa ameshaharibu dili lao waliokuwa wamekwisha kulipanga tangu akiwa safarini. Baada ya mwendo wa lisali moja, wakaonekanika wakifika kwenye hoteli moja kubwa ya kitalii yenye hadhi ya nyota 5, na gari ilisimama pale. Huku wa kwanza kushuka ni yule mvulana ambaye alikuwa anaendesha hilo gari la waziri wa mambo ya nje. Alikwenda moja kwa moja kufungua mlango wa sita aliyokuwa amekalia bibie Magi, na kisha akamtaka ashuke huku usoni mwake akiwa na mwenyingi wa tabasamu. Hayo yote mzee mzima Albert alikuwa anatizama, moyoni anavumilia maumivu tu, maana alikuwa ana wivu sio kifani. Hivi kwa nini anamtazama sana mke wangu huyo? Albert alikuwa anaendelea kujiuliza. Waliposhuka wote kwenye gari, walikwenda nyuma ya gari kisha wakatoa mabegi yao, na kama kawaida akaonekanika yule mvulana akimtaka Magi atulie, asiwe na wasiwasi, atamsaidia kubeba tu hadi chumbani kwake anapokwenda. Walianza safari ya kuelekea kwenye vyumba na kila mmoja akiwa anatizama tu yale mazingira kwa jinsi walivyokuwa wameyakuta. Jiji la Mogadishu lilikuwa limejengeka, maana lilikuwa tofauti kabisa na kipindi ambapo walikuwa wanatoroshwa na Marekani pale nchini kuelekea Marekani. Jiji lilikuwa halitamaniki, maana majengo mengi yalikuwa yamebomolewa na mabomu, nyumba zilikuwa zimechakaa kwa kushambuliwa na risasi kila kona. Somalia sasa sio kama ile ya miaka kadhaa nyuma. Albert ilimbidi ajiongeleshe tu kwa akiwa anatazama mazingira ya ile hoteli kwa pale nje. Kiukweli tumejitahidi sana kuweza kuijenga nchi yetu baada ya kumalizika tu kwa ile vita ya wenyewe kwa wenyewe. Waziri alidakia kwa kana jinadi. Kweli nimeona nguvu ya serikali mpya. Na nadhani kwamba utazidi tu kujionea mengi tu kwa siku hizo zote ambazo mtakazo kuwa mko ndani ya nchi ya Somalia. Tunafurahi sana haswa haswa mimi nadhani kabisa kwamba nitaenda kuwa ni balozi mzuri kabisa kwa wenzangu ili siku moja na wao waje kutembelea hii jiji wakiamini kwamba sasa amani imerejea tena. Albert alizungumza akiwa anazidi kuingia ndani ya hoteli. Moja kwa moja walianza kuelekea vyumba vyao vilipo, na kila mmoja akiwa kichwani mwake anawaza hiyo kazi ataikamilisha vipi, maana ilikuwa sio kazi ndogo. Kwanza kabisa walikuja kama wataalamu na washauri kwenye masuala ya uchumi, na pili walikuja ni kama wawekezaji kwenye masuala ya viwanda vidogo na viwanda vikubwa. Kwa hiyo hivyo vyote walikuwa wanahitajika kuvionyesha mbele ya watu wa Somalia ili waweze kukubalika na kuzidi kuaminiwa. Na lengo lao kuu nadhani kila mmoja analijua kwenye vichwa vyao. Wao walikwenda kufungua ile password ambayo ilikuwa imewekwa miaka kadhaa iliyopita ili wapate kuchukua mafuta yao kwa siri na kuchukua mali zao zote zilizokuwa zinashikiliwa na Wasomali. Swali, je, watafanikiwa kuchukua na kuhamisha hayo mafuta yaliyokuwa yanachimbwa bahari ya Somalia? Hatujui, mimi na wewe, ila tuendelee tu kuwa azima masikio yetu hawa watunzi wetu Mrs. Owen na Amani Kigoe, basi tutaweza kujua mambo mengi sana ndani ya simulizi hii. Akaonekanika Albert akiwa chumbani kwake akiendelea tu kupanga panga vitu vyake kwenye chumba, huku akionekanika kabisa hakuridhishwa kabisa na ile hali ya kukaa chumba tofauti na mkewe, kwa sababu alikuwa ameshamzoea muda wote akiwa kwa mazingira ya nyumbani, basi watakuwa wako wote. Akiwa amemaliza kupanga panga mambo yake, mara simu yake ya mkononi ilianza kuita na kumfanya atulie kidogo kuitazama, na ndipo alipoanza kupiga hatua moja baada ya nyingine kuweza kuiendea. Alipofika mezani alitazama na kugundua kwamba ni namba ya nyumbani kwake kule nchini Marekani. Haraka akaichukua na kuipokea. Yes, hello. Yes daddy. Ilisikika sauti ya Pius kwenye simu. Yes, tulangu mimi. Niambie mwanangu mzuri mzuri. Ah, mbona mama nampigia simu apokee? Anahisi atakuwa naoga. Unahisi ina maana kwamba uko naye? Niko naye ila daddy, mbona kigumizi? Au umetoroka huko kitani? Hapana, niko naye bwana. Ila nimetoka tu kidogo, kuna sehemu hivi nimekuja kununua vinywaji. Basi ukirudi ndani mwambie kabisa nahitaji kuongea naye. Sawa, usijali. Vipi, uko poa lakini? Ya, niko poa kabisa daddy. Ila tumewamisi mimi na dada hapa. Oh, usijali suni. Tutamaliza tu kazi afu tutarudi nyumbani. Haya, love you daddy. Love you too son. Kisha akakata simu haraka na kwenda kufungua mlango ili aende chumba kinachofuata ambacho ndimo alimo mke wake. Alifika, aligonga mlango lakini hakujibiwa wala haukufunguliwa. Ilimbidi sasa ashuke kwa nguvu na mlango ulikubali na kujikuta yuko ndani akishangaa shangaa tu ile mazingira ya kile chumba. Alitulia huku akiwa anarudisha ule mlango wa kuingilia na kutulia tu kwa muda. Lakini alipotazama kwa umakini akaja kugundua simu ya Mage iko mezani, na alipokwenda kuitazama alikutana na missed call kama 4 hivi, na alipotazama aligundua kwamba ni namba ya nyumbani. Moja kwa moja alijua fika kabisa kwamba mwanae ndiye alikuwa anampigia. Mage, Robert aliita huku akiwa anaanza kuwa na wasiwasi. Lakini aliposogea tu mbele kidogo akaja kugundua kwamba kuna maji yalikuwa yanasikika bafuni yakimwagika, na alipotega sikio akaja kugundua kwamba kuna mtu alikuwa anaoga bafuni. Alisogea bafuni na kusukuma mlango, na ndipo alipokuta mkewe akioga, na ndipo na yeye aliposha pumzi na kutulia. Lakini Mage akaonekanika kushtuka, maana hakujua kama alikuwa ni mumewe. Akajikuta Albert akila teke moja la kifua na kumrudisha hadi varandani, huku mwanamke akija hewani akiwa yuko uchi wa mnyama kabisa na mkononi akiwa ameshika mswaki akitaka kumkita mumewe kifuani. Haraka Albert akakinga mikono yake kitaalamu kwelikweli na kumzuia ule mkono ambao ulikuwa unakuja na mswaki, na kabla hajakaa sawa akaona ngumi ikiwa inakuja upande wa pili, hapo hapo akaizuia, kisha akaachia kichwa kikali ambacho kilichotoka kwenye paji la uso la Mage na kumfanya aende pembeni kuugulia. Sasa kila mmoja akasimama huku akiwa anapanga mkono, na ndipo Mage alipokuja kugundua kwamba alikuwa ni mumewe, na taratibu aliachia ule mswaki na kujishika kichwa huku akiwa yuko uchi vile vile. Ah, ni mimi bwana. Albert alianza kujitetea. Umefuata nini huko? Pius anasema kwamba amekupigia simu upokee. Nilikuwa naoga. Kabla hajamaliza kauli yake, mara mlango uligongwa na kuwafanya wote wabaki wakitazamana. Nani huyo? Mage alimuuliza Albert. Sijui.
Magi akiwa anaelekea kufungua mlango bila kujitazama mwilini mwake. Unaendaje sasa ukiwa hivyo wewe? Nini? Haujavaa nguo? Huku Albert akiwa anampita Magi kusudi kwamba akafungue mlango yeye. Unataka kufanya nini sasa? Magi aliuliza akiwa anajifunga nguo ya kulalia mwilini mwake. Si nifungue mlango au kivipi? Hiki sio chumba chako. Hebu naomba ujifiche tu nyuma ya mlango pale. Huku akienda kumsukuma mumewe na kwenda zake mlangoni. Jifiche nifungue mlango, Magi alisisitiza. Haraka Albert alijificha nyuma ya mlango wa kabati kisha katulia tu kwa kitamani kujua ni nani ambaye alikuwa amekuja kumgongea mkewe mlango. Magi alifungua mlango na uso kwa uso anakutana na yule mvulana ambaye ndiye dereva wa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ya Somalia. Sorry, ulisahau mkoba wako kwenye gari, huku akiwa anaingia ndani ya chumba. Shukrani sana. Akiwa anamtizama maana alishindwa kabisa hata kumzuia. Yule mvulana alienda hadi mezani na kuweka ule mkoba, lakini alipotaka kurudi mlangoni alijikuta anatupia macho tena mezani na kukuta simu mbili, moja ya Magi na nyingine ya Albert. Kilichomshangaza sana huyu jamani kwamba ile simu nyingine anakumbuka alimwona nayo Albert wakati wako kwenye gari, na hii ya pili alimwona nayo kweli Magi. Sasa hii hapa ya huyu mvulana ilikuwaje imefika kwenye hiki chumba na wakati wamesema kwamba wajuani? Jamaa alitazama kwa muda kisha akaachana nayo na kurudi mlangoni aliposimama Magi na kumtazama huku akijikagua tu mfukoni kama anataka kutoa kitu hivi, na yote hayo Albert alikuwa akiyashuhudia kwa kuchungulia. My business card. Alikuwa anamkabidhi Magi mkononi. Oh, okay, thank you. Magi alitikia huku akiwa anaipokea. You are so beautiful. Kwa msiojua kipale hapa anamaanisha kwamba wewe ni mzuri sana. Oh wow, thank you. Thank you so much honey. Akimaanisha kwamba asante sana mpenzi. Magi alishukuru akitabasamu tu na uso ukiwa uko na mshangao. Baada ya hayo yule mvulana akaonekanika kutoka chumbani kwa Magi. Aliufunga mlango Magi kisha akashusha pumzi na baadaye aliufunga kabisa mlango kwa ufunguo na kubaki akitazama ile business card aliyopewa. Hebu ilete hapa. Albert alizungumza kwa kimpole ile mkewe. Kwa nini sasa? Huyu mpuuzi anahitaji nini kutoka kwako? Ah, sasa mimi najua. Halafu unajilegeza legeza tu eti thank you honey. Jamani sasa unataka mimi nimkazie ili iweje? Kwa hiyo unaona ni sawa eti? Sina uhakika. Hujielewi wewe? Albert alizungumza kwa kitaka kuitupia dirishani ile kadi. Hebu ngoja kwanza. Magi aliongea akiwa anamuwahi mumewe ili asitupe ile kadi. He? Huyu mwanamke anataka nini kweli jamani? Mbona kama anataka kuleta volangati la wenyewe kwa wenyewe hapa, vita ya wenyewe kwa wenyewe itokee kati ya mke na mume. Yaani jamaa anaona kabisa kwamba mke wake anamshobokea mshikaji hivi hivi yani mbele ya macho yake, alafu basi bwana. Ukitaka kujua nini ambacho kilikuwa, huu ni mwanzo tu. Na mshikaji naye atapata demo hapo ndani sasa. Uko kwa Somalia. Alafu akaenda kupiga mzigo, alafu demo anakuja kumsimulia mke wake kwamba aisee kaka yako bwana. Hatari sana. Hivyo ndivyo mambo yalivyoenda. Nimekuibia tu siri ya mbele, lakini tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Take the Bullet. Nimekwambia ndani ya SMix app tayari ipo. Ukiingia kule nani kwenye WhatsApp 0677062012 unaipata simulizi. Kwa nini usubiri? Mambo ni matamu kweli kweli. Lakini tunaambiwa kwamba bado Sterling hajazaliwa. Akizaliwa alishazaliwa bwana. Kwa hiyo tukutane katika sehemu ijayo. Au sio bwana? Ila Sterling wa hii movie hajaingia kazini bado. Tukutane sehemu ya 5 ya simulizi Take the Bullet. Mchezo unaendelea.